Kuna raha, lakini sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Ongeza sauti kidogo tena. Oh, nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Ogoro nilikula tena sana, lakini sikutosheka. Ogoro nilinusa tena sana, lakini sikutosheka. Ayaya, ona disco nilienda tena sana, lakini sikutosheka. Sema na disco, na disco nilienda tena sana, lakini sikutosheka. Lakini sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Lakini sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Lakini sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Na Bwana vigelegele. Pigia Yesu vigelegele upande huo nisikie haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu analeta raha. Ukituona hivi ni Yesu ametusaidia. Kwetu tulikuwa tunapikaka chapati Christmas peke yake. Alafu unajua tena kikaango, unajua mpaka itembee nyumba kama tatu hivi. Kwa hivyo wengine wanaanza kupika saa 8, alafu wengine saa 12 wanachukua, wengine wa mwisho wanaanza saa 3. So kikaango ilikuwa ni ya kwetu, lakini sisi ndio tunapika wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Mafuta unaomba kwa majirani, moto unaomba kwa majirani. Ai jamani. Lakini leo Yesu ametutengeneza.
Amen.
Siku zote tunaimba tena.
Yesu ni Bwana.
Hey, haleluya.
Amen.
Siku zote tunaimba tukisema
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba tukisema
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza maisha yangu.
Yesu ni Bwana.
Hey, twende, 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 ngoja tusikie beat kidogo. Mimi nimekwambia napenda kuimba. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuamini wewe unishikie. Wewe hauwezi ukaenda nayo. Ukienda naye anakuja kwa nyumba. Twende, twende, twende. Hey. Siku zote tunaimba tena.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba tukisema Amenitengeneza maisha yangu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu wangu.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mchawi mbaya sana.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mlevi kupindukia.
Yesu ni Bwana.
Na bangi nilivuta tena sana.
Yesu ni Bwana.
Chapati tulikula Krismasi.
Yesu ni Bwana.
Mafuta tuliomba kwa majirani.
Yesu ni Bwana.
Hata na moto pia kwa majirani.
Yesu ni Bwana.
Akanihurumia Yesu wangu.
Yesu ni Bwana.
Viatu niliomba kwa marafiki.
Yesu ni Bwana.
Hata nguo niliomba kwa marafiki. Leo amenitengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Baba. Shangilia Yesu. Tuombe, tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunapoenda kulisikiliza neno, naomba Mungu wa rehema katika jina la Yesu kapate kulibariki neno lako, likatujenge, likatuinue. Kwa jina la Yesu tumeomba tuseme amen.
Amen.
John chapter 10 verse 10, maandiko yanasema hivi, Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele tele. Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu. Ningependa niongezewe sauti vizuri sasa, najua haitakuwa loaded, ni sauti yangu peke yake. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawa anaongea na akasema habari ya watu wawili. Akasema kwamba kuna mtu mmoja aliyetangulia duniani, na huyo mtu alikuja na kazi tatu. Anamuita mwivi ama mwizi.
Akasema mwizi anapokuja katika nyumba yako kuvunja ama kubomoa, yeye anakuja na mission tatu. Anakuja aibe, anakuja auwe, anakuja aharibu. Bwana asifiwe. Kwanza akija na haribu mlango wako ndio apate access ya kuingia. Akiingia akikupata hapo anakuua. Haleluya. Na pia anaingia ili aibe. Kwa hivyo anavunja mlango, akikupata anaua na anaiba. Hiyo ndio kazi ya huyo adui ambaye ni mwivi na jina lake lingine ni Shetani. Bwana asifiwe. Lakini anasema kuna mwingine ambaye amekuja, yeye amekuja ili waliokuja kuuawa na kuharibiwa na kuibiwa wawe na uzima tena wawe nao teletele. Haleluya. Nimekuja nikwambie Mungu ako na kusudi na maisha yako. Bwana asifiwe. Kazi ya shetani ni kuiba. Wapendwa, nataka nikwambie, unapoona mtu akifanya mambo yasiyoeleweka, saa ingine hata hajielewi, si yeye. Kuna huyo adui shetani ambaye haonekani, anaingia kwa mawazo ya mtu, anaingia katika moyo wa mtu, anakuiba, anakutoa kwa Mungu, anakuiba, anakutoa kwa wazazi. Kama ni mwanamume anaibiwa, anatolewa kwa mke wake. Kama ni mwanamke anaibiwa, anatolewa kwa ndoa yake. Alafu anaendelea, akisha kukuiba, anaanza kukuharibu. Haleluya, haleluya. Baadaye akimalizana na kukuharibu, alafu anamaliza misheni yake ya mwisho, anakuua, anahakikisha kwamba sasa umeenda motoni. Bwana asifiwe. Wapendwa, nimekuja nikuambie kwamba ni wakati wa kufanya maamuzi, kwa sababu ni wewe uamue utakuwa upande wa yule ambaye amekuja kuiba, kuharibu au kuangamiza, ama ukuje kwa huyu mwingine ambaye anasema amekuja tuwe na uzima tena tuwe nao teletele. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya adui shetani ni kuharibu. Mtu amezaliwa akiwa vizuri, lakini unaona anaanza kuharibika. Jana nilikwambia nilianza kuharibika na sijui kama nimeanza kuharibika. Bwana asifiwe. Ilianza tu, nilikuwa nimefuga kaumbwa kadogo, halafu nikaambiwa ukitaka mbwa wako awe mkali, basi umtafutie bangi, halafu upatie hiyo moshi, huyo mbwa wako atakuwa mkali. So hivyo ndio nilienda nikanunua bangi, nikapatia mbwa na nikasema ngoja nionje naye inakaaje. Kumbe hivyo ndio nimeanza kuharibika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya shetani ni kuharibu. Nimetuma nene nikanunue kasigara, badala ya kuleta zote tano na ficha moja, ninasema zingine ingine imeangukia njiani, kumbe ni kuficha nimeficha. Ndio hivyo nimeanza kuharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yangu mmoja alikuwa anapikaga, huyo mzee alikuwa anatengeneza pombe yake kienyeji ya Mbangara kwa nyungu hivi. Alafu marafiki vijana wake ni marafiki zangu, so ninawatembelea, alafu wanaenda wanachota hiyo pombe, alafu tunaongeza maji. Hivyo ndio tukaanza kusikia utamu wa hiyo pombe. Hey, haleluya. Siku moja tukaiba hizo miratina, tukaenda tukatengeneza yetu na ikaiva. Hivyo ndio tumeanza kuharibika. Mtu haribikage siku moja, anaanzaga kuharibika polepole. Mtu hapoteage siku moja, anaanzaga kupotea polepole. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hali nikajikuta nimekwisha zama, nimeibiwa kabisa. Mimi hata nyumbani sipatikani, akili yangu imeibiwa. Unajua unashangaa ile mambo unafanya ndio unajua si wewe, akili yako ilishaibiwa. Imagine ng'ombe ya kwetu haina nyasi, lakini ninakata nyasi ninaenda kuuzia wale wengine wako na ng'ombe na yetu yenyewe haina nyasi. Wewe uone huyo mtu akili yake imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya vitu ambavyo ni vya kushangaza. Mawazo yameibiwa, shetani amekuharibu. Mimi nilikuwa sipendeki. Nakumbuka siku moja tukaenda tukaiba pombe ya huyo mzee. Tukaingia kwa nyumba, tukapanda juu ya dari, tukachota pombe ya Mbangara. Tulikuwa vijana watatu. Tulipokunywa hiyo pombe, nasikiaga pombe haiibiwaki. Tulipokunywa hiyo pombe tukawa ni kama sasa ni wazimu. Tukatoka hapo ni kama tumechanganyikiwa. Kwetu kuko karibu na primary moja hapo. Wakati huo watoto walimu walikuwa wamestrike, wanataka waongezwe mishahara. Tukasema hao walimu wanawezaje kugoma? Sasa watu hakuna kufundishwa, basi kama wameamua kugoma na hii shule tuivunje vunje.
Tukiwa tumelewa hivyo, tukaingia na madirisha tukavunja, tukaanza kuvunja madeski. Yaani kazi ya shetani ni kuharibu. Can you imagine? Tukavunja vunja hapo, mama moja akatokezea akatufukuza, tukaondoka. Tukaenda kwa nyumba nyingine ya jirani, hata sijui ni nini. Wajamaa wakasema hii nyumba tuibomoe, huyu jamaa anajifanyaga sana. Tukaanza kuipiga na mateke mpaka matofali mengine yakaanguka. Tukatoka hapo tukaenda kwa nyumba nyingine, tukaingia tukakuta ile mtambo ile unajua kusaga hivi. Tukaanza kusaga, ilikuwa na unga na mahindi ndani. Tunasaga unga na tunasaga chini, hata hatujawekea mahali. Alafu ilikuwaga na uji ya mtoto hapo, tukachukua tukamwaga, nguo zote vitandani tukachukua tukatupa, jiko lile la mafiga matatu tukabomoa bomoa. Yaani tumeharibika. Tukaingia nyumba nyingine, tukaenda tukavunja vunja manyungu, tukapasua pasua nduma zilikuwa hapo. Yaani mambo yameharibika. Alafu ikasema sasa huyu mzee atatusumbua sasa, akitupata tu na vile anakuwaga mkali, tufanye hivi, twende tukavune asali. Kuna mzinga, jamaa moja alikuwa ameweka mizinga hii ya kisasa. Tukasema sasa twende tuchukue asali. Sasa tukichukua hizo vitu mashana, tupeleke kwa huyo mzee, ndio twende tumuhonge nayo asituchukulie hatua. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni saa 9 mchana. Hey, tulijua hatujui. Yaani ile kuumwa na nyuki tuliumwa. Huyo mzee baada ya kutufuata the following day akaangalia vile tumefura, akasema hata nimewasamehe tayari mshapigwa. Bwana asifiwe. Saa hiyo tunatafutwa na kila mtu. Kwa hoteli tulienda tukavunja, tukaiba mandazi, mtu wa hoteli anatutafuta. Tulienda tukatandika watchman, maana najua nikwambia tunapitiaga shule hivi na ilikuwa ina fence. Ikifika masaa fulani tu watchman hataki tupite hapo. Tukapita na yeye tukamtwanga. Sasa tukapelekwa kwa chief. Tumepelekwa kwa chifu leo Friday, Monday tumerudishwa tena, tulikuwa tunataka kurepu msichana mwingine. Bado unatafutwa ulivunja hoteli, bado unatafutwa ulivunja ile nyumba, bado unatafutwa pale ulienda kuiba mzinga. Yaani hauna amani. Nikisikia du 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 mtu anakuja msoloreni, chwa, naingia najificha. Maana mimi sijuagi jirani ama rafiki ama mgeni, najuaga tu mtu ambaye anakuja kwetu, huyo ni adui amekuja kunitafuta. Wapendwa, Yesu anatengeneza. Haleluya. Tulikuwa siwezi kushinda nyumbani, mimi nikitoka asubuhi naenda kushinda kijiji cha mbali, narudi usiku, maana kila mahali natafutwa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini namshukuru huyu Yesu kwa sababu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe na amani, ili tuwe na furaha. Haleluya, shangilia Bwana Yesu. Leo amenitengeneza huyu Yesu, leo amenifanya mtu wa maana, mpaka leo naitwa Reverend. Reverend inamaanisha mtu anayeheshimika. Niliyekuwa napiga kelele usiku, ninasumbua kijiji. Wakati mwingine usiku ninapita nikiwa nimelewa, nimevuta bangi, nisikia sauti kinzera kema, kumbe si mimi, kuna mtu ameingia ndani yangu, akaiba akili yangu, akaiba hatima yangu, akaiba maisha yangu. Namshukuru Bwana Yesu, akaja baadaye akaingia ndani yangu. Leo natangaza habari njema. Leo ninapendwa na majirani, hata nikifika wananiheshimu, hata matangani nikifika, wazee wa miaka 70 wanainuka kwa kiti, wananiambia kijana, njoo keti hapa. Nawaambia kati ya mimi na wewe ni nani anapaswa kupisa mwenzake? Anasema tunatambua heshima yako. Ay, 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 ay. Yesu anatengeneza wapendwa. Yesu anabadilisha maisha yako, yatabadilisha nyumba yako, itabadilisha watoto wako, watabadilisha ukimwamini huyu Yesu. Shangilia haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mamangu alikuwa na shida sana. Babangu alikufa nikiwa darasa la 3. So mama alikuwa na kibarua na alikuwa na wanaume watatu na msichana mmoja. Ndio ujue vile vijana wanasumbua. Siku moja akawa anatuapisha. Akawa anasema anapiga jiko. Unajua kwetu huwa tunaamini mzazi akikasirika hapo anapiga jiko. Baba kabe riko. Alafu atamke maneno wewe umeenda. So akaanza kusema kwa hii nyumba mnisikie vizuri watoto wangu vijana. Mtu yeyote atakayevuta bangi kwa hii nyumba wazimu. Na huko majosa anabavuta. Akasema hey, Akasema narudia tena, yeyote kwa hii nyumba ambayo nimemzaa mimi akivuta wazimu. So tukatoka tukasema sasa itakuwaje? Tunavuta bangi na hatuwezi acha, mahali tumefikia. So siku moja nikija usiku, mamangu alikuwa anapenda kuomba sana. Wamama, shikilia Yesu. Hata kama vijana wako wanaonekana wameharibika, shikilia Yesu. Yesu ndiye atakaye kusaidia na kukuokolea hao watoto. Nilipokuwa anakuja nikasikia akiomba usiku. Alafu anasema, Mungu Baba, ninajua ya kwamba watoto wangu wanavuta bangi. Yaani hata jana nilikuwa napiga jiko nikiapa kwamba wakivuta waamkwe na wazima, lakini najua tu wanavuta. So Bwana, nilikuwa nawatishia, naomba wasiamkwe na wazimu. Nikamfuata jirani yule brother yangu nikamwambia kumbe tulikuwa tunatishiwa. Tuendelee kuvuta msokoto. Tukaendelea kuvuta, lakini namshukuru mama yangu akawa anaendelea kuomba. Nimetuma nikwambie mama, omba, ombea watoto wako, ombea nyumba yako, ombea mme wako. Yesu atambadilisha watoto wako, watabadilika.
Amen.
Leo nimebadilika, ndugu zangu wamebadilika.
Amen. Amen.
Aya, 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 aya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani alijua ingekuwa na pasta kwa nyumba? Haleluya.
Amen.
Hey, hakuna mtu anaweza kaniambia Yesu ni mbaya. Yesu, hey, hey, hey. Yesu ni mzuri wapendwa, haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri, haleluya.
Amen.
Amenitengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana.
amenibadilisha maisha yangu, amenitengeneza Baba, amenitengeneza maisha yangu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako anaregesha akili yako, akiingia ndani yako anaashiria roho yako.
Amen. Yes.
Kuna wamama wameibiwa akili zao, kuna wanaume wameibiwa akili zao, kuna vijana wameibiwa akili zao. Maamuzi wanayofanya sio yao, ni kuibiwa, wameibiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wewe unafikiria ni akili ya mtu? Uache mke wako akikula sukuma alafu ende kununulia mama mwingine nyama na chips. Bwana asifiwe. Hiyo akili yako imeenda, umeibiwa wewe, kadi imeenda haiko. Yaani imagine mke wako onde uzie. Unajua kuna wanaume, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nilikutana na mama moja ananiambia tangu aolewe eti mume wake hajawahi mnunulia hata leso. Yaani hata leso. Sasa namuuliza, na unafanya nini kwa huyu mwanamume? Anasema sasa nitaenda wapi na hawa watoto wote? Inabidi tu nivumilie, watoto wakikua wakubwa ndio tujue. Sasa mpaka nikajiuliza, yaani wewe mwanamume hivi hivi, mke wako ulienda ukachukua mtoto wako ukamleta kwako. Alafu imagine unaona amevaa nguo leo, kesho amevaa ingine, na hata haulizi ilitoka wapi, alipewa na nani, asonge, abandike, abandue, abandike ingine, aondoe, hata haushughuliki. Wewe huoni umeenda. Huyo jamaa ameibiwa, hayupo, haoni. Lakini leo nimekuja na habari njema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nipatie mpaka pia kibanda.
Amen.
Nimekuja na habari njema ya kwamba hata huyo mwanamume atabadilika.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Hata huyo mwanamume akili yake ikirudi leo atatunza nyumba yake.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mzee mmoja akaniambia hivi, yaani mimi pastor nimejua kumbe mtu anakuwaga ameibiwa. Anasema huyo mzee alikuwaga ni fundi tena contractor, anashika mpaka magorofa. Alafu alijaliwa kuwa na mapacha watoto. Anasema alikuwa analewa, yaani hakuna siku anapatikana kwa nyumba. Akitoka ni asubuhi, akirudi ni saa 7, saa 8 usiku. Hata watoto hawamjui. Kambende Makambra. Mlisikia nyimbo nyingine inaimba Kambende Makambra. Haleluya. Anakuja usiku. Alafu imagine ananiambia siku ile aliokoka. Eti asubuhi kuna kitanda chake hapa na mke wake na kitanda cha watoto wake twins. Akiwaangalia wamejifunika raincoat. Na imagine siku zote anajifunikaga koti na hajawahi ona. Lakini alipookoka macho yakafunguliwa, akili yake ikarudi, akawaangalia. Yaani mimi contractor, Watoto wangu wanajifunika jacket. Akaanza kulia. Anaambia mke wake, nisamehe. Nikusamehe umefanya nini? Yaani watoto wangu wanalala hivi hivi jacket na mimi fundi. Ay, ay, ay. Kwanza leo nimeamua, nimeokoka leo. Akatoka mchana. Unajua mke wake anafikiria, unajua unaweza ukaibiwa ukafika mbali mpaka watu wanaonaga ni kama kichwa inaruka. Mama akaona hai shazi ya kulamaa sasa. Sasa ndio mwanamume ameharibika kabisa. Akatoka kaenda akasema naenda mami nitarudi saa hii. Saa hii unarudiki lini saa hii wewe? Na leo ukishatoka asubuhi unarudiki saa 9 za usiku. Huyo jamaa kaenda by saa 7 mchana. Jamaa acha anafurusha kwa duka. Hey, mama ni yeye ama si yeye? Yaani mwanamume leo saa 7 amerudi. Hey, haleluya.
Amen.
Kumbe imagine jamaa ameenda amenunua blanketi, amenunua chochote ambacho alikuwa ameona, alikuwa anunuage, lakini siku hiyo amenunua kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Nimetumwa nikuambie huyo mwanamume si mbaya, lakini ni kuibiwa ameibiwa.
Yes. Yes.
Akikutana na Yesu leo atabadilika, atakuwa mwanamume mzuri.
Yes. Amen. Amen.
Usimkatae, usiondoke, usihame.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Atatengenezwa na Yesu.
Yes.
Yesu anatengeneza wapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anatengeneza. Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuangamiza. Ndio maana unaona leo vijana wameharibika kabisa. Mpaka siku mkasikira mwingine wabazara mbao. Yaani yeye mwenyewe ameharibika lakini anaona mwenzake ameharibika sana. Yaani afadhali atamayo uvaa mwado ukamwalia gagaga vindo. Afadhali mama yako angekuwa tu na jembe. Bwana asifiwe. Kuliko wewe, maana hauna faida yoyote. Kijana amesomeshwa, yeye tu ni kununuaga miraa. Na unajua wanapata pesa mingi sana hawa jamaa. Yaani wananunua mhuka shilingi 200, anunue na tools za shilingi 100, anunue na sigara za 50, anunue na ogoro, anunue na kibobo. Yaani hizo vitu zinakuja shilingi 500 kwa siku. Ukipiga kwa mwezi ni pesa ngapi? Na hawezi pelekea tajiri hata shilingi 300. Ndio wale wameibiwa. Lakini leo nimekuja mtu wa Tausa, haleluya, kwamba kuna Yesu kijana aliyeniokoa mimi kijana, hata wewe atakuokoa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nisiyekuwa sitamaniki, nikampea Yesu maisha yangu, akanipatia uzima, akanipatia maisha, akanipatia akili njema.
Yes. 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 Amen.
Leo napendeza kwa sababu ya Yesu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Naona hata ndugu zangu wa Masai wako hapo. Masai, haleluya. Super Mrs. Yesu Mekta Mayana Inkai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nawaambia Mungu awabariki sana kwa sababu ya kukaa kwa mkutano. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kijana, unahitaji Yesu. Hawezi maisha bila Yesu. Unajua kuna matatizo ambayo unapitia ni kwa sababu haujapeana Yesu aanze kutawala maisha yako. Mimi nakumbuka nikiwa kijana nilikuwa naumwaga na mgongo kila wakati. Mgongo inauma, mgongo inauma. Nikaenda kwa daktari nikamwambia nasikia mwili mzima maumivu. Alafu madaktari wa vijijini wanakuambia eti ni homa ya usiku. Hey, homa ya usiku. Nikamwambia daktari, imagine nasikia hapa nakuaga na homa ya usiku. Akasema, "Ai, mimi hata nimefundishwa sijafundishwa homa ya usiku. Homa nimefundishwa ni homa ya mafua, homa ya malaria, homa ya pneumonia, hizo ndio homa nimefundishwa, lakini hiyo ya usiku sijuage ni gani." Alafu akaniuliza, unalalaga mahali ambapo panakaa aje? Mwambie mwenzako shetani ashinde. Unalalaga mahali ambapo panakaa aje? Unajua kuna magodoro na kagodoro. Anasifiwe. Sasa ni kumbe hata nilikuwa sina pepo wala sina magonjwa, ni matatizo tu ya kuteswa na shetani. Maana shetani anakuja kuharibu, kuiba, anaiba baraka zako, anaiba nyota yako, anakuibia hatima yako, unabaki ukiteseka. Matesi ambayo nilikuwa nalalia, najua usiku huwa tunalala, sawa eh? Tupumzike. Sasa imagine unalala, alafu unaamka unaketi upumzike, ndio uendelee kulala. Wewe unafikiria ni kulala aina gani?
Yaani unalala alafu unaamka, maana sasa vile unafinywa, hiyo mattress imeshikana na falcas. Sasa unaumia mgongo, unaumia mbavu, alafu unaamka unaketi upumzike kwanza ndio endelee kulala. Huyo ni mtu anateswa na shetani, baraka zake zimeibiwa. Haleluya! Lakini nilipomkubali Yesu, nyota yangu ikaanza kurudi.
Yes.
Nikaona sasa maisha yanabadilika.
Amen.
Hiyo mattress ya kulala na falka zinashikana, nikaichoma moto, nikanunua ya high density, maumivu yakaondoka.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kumbe magonjwa mengine uko nayo ni kwa sababu umeibiwa nyota yako ya baraka, ni kwa sababu umeibiwa baraka zako.
Yes.
Leo nimekuja kuregeshea mtu baraka zake. Leo nimekuja kuregeshea mtu nyota yake.
Amen. Amen.
Leo nimekuja kuregeshea mtu ndoa yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpaka hakuna mtu anayekupenda. Siku nyingine nilikuwa nafuata wasichana wawili. Unajua siku hizi ndio naonaga vijana hata siwaelewi. Unajua kuna mchungaji mmoja alisema kuna tabia nyingine ilikuwa inaonekana tabia mbaya lakini yenye kuleta matumaini. Maana yani unaona msichana anakuja na anasindikizwa. Sasa at least unaona hapa kuna matumaini, kunaweza olewa mtu hapa. Lakini sasa hivi msichana anatembea na mguu, anakuja anapita, hata salimia anasalimia vijana, oya, wanaambia ondoka hapa usitulete ujinga. Hata hawamuoni. Sisi enzi zetu tulikuwa tunafuata wasichana anatoka huko Werugha anashuka mpaka Msau, tena mguu, hakuna bodaboda. Tena ukifika hata huyo msichana akatae kutoka na urudi tena kesho siku ya kuvuia. Bwana Yesu asifiwe. So siku moja anafuata wasichana hivi nyuma. Alafu mwingine ako mbele na wengine walikuwa nyuma. Nimenunua shati ya mtumba na trouser ya mtumba. Tena hivyo nilikuwa ninailipia installment, trouser ya 150. Imagine unailipia malipo ya polepole 50, 30. Alafu nimeipiga pasi kweli. Alafu ndio msichana mwingine anasikia kinong'oneza mwenzake anamwambia, "He? Mtushi. Wakabwa pasi ndio wako kweli." Hey! Jamaa amevaa mtushi ameupiga pasi kweli. Nikasikia kama kuwatandika kwa kunja kunja, lakini sasa umefinyiliwa. Haleluya.
Amen.
Lakini namshukuru Bwana leo.
Yes.
Yesu amenitengeneza.
Amen.
Hiyo soko ya mitumba nilihama.
Yes.
Maana Bwana alinibariki. Hata wewe utainuliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hawa wasichana ambao walinikataa leo wanatamani maisha yangu.
Yes.
Aya. Kwa sababu ya Yesu, sema amen.
Amen.
Washa wanaokudharau leo, kesho atakusalimia kwa heshima kwa sababu ya Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Dharau siku moja watakusalimia.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Watakusalimia, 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 watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima.
Haleluya!
Amen.
Wapendwa, kuna Yesu anabadilisha.
Yes.
Adui alikuja kuiba, kuharibu. Mimi sijui maisha yako yamefikia wapi. Yesu ako na suluhisho la maisha yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba sote tusonge hapa ili nikurudishie maisha yako.
Yes.
Najua mtu wa kwanza amekusumbua, amekuiba, hata leo haujui, hata familia yako haijui uko wapi. Kuna wanaume wameibiwa hata hawajui nyumbani ni wapi. Bwana asifiwe. Kuna wanaume wameibiwa na wamama. Shetani amewaiba. Wanaume wameibiwa hata wamesahau nyumbani kwao. Leo tunataka tuwarudishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mambo yake hayaendi mazuri, leo mambo yako yanaenda kuwa mazuri. Yesu anaenda kukubadilisha na kukutengenezea maisha.
Amen.
Yesu qualification yake si madegree na madiploma, ni yule atakayemwamini anafanyika kuwa mwana na anabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu tusongee hapa. Songea, songea. Songea, songea. Njoni, njoni, njoni hapa. Natangaza katika jina la Yesu, kila atakaye kanyaga hapa ndio baraka zake zifunguke peke yake. Njoni, njoni, naongojea wale ambao wameketi pale. Naasha moto kwa hiyo floor kwa jina la Yesu. Yaba kaboko den kore floor molori kombuka. Bwana asifiwe.
Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia ni kuzuri kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora. Njoni. Kama mnatii nabii wa Bwana, njoni hapa. Mimi sitaomba kama wale ambao kabla hawajakuja hapa hivi. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 Johnny,
Hey! Njoni, njoni, kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, Johnny,
Hey! Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Haleluya!
Amen.
Kila mmoja inamisha kichwa chako. Sijui shetani ametesa maisha yako namna gani, wakazikwa wengine, maisha yamewachenga, hawana ndoa, hawana mbele, hawana nyuma. Cha muhimu zaidi, maisha yangu yameandikwa katika kitabu cha unaelekea wapi? Yesu leo akitokea utakuwa unaenda wapi? Angalia ni wangapi ambao wamekufa na wewe bado uko hai. Ni neema ya Mungu amekuacha. Dhambi Bwana, sasa narudi. Bwana unikaribishe. Sasa narudi, narudi leo, narudi, narudi. Toka mbali, toka mbali. Leo hii sasa unikaribishe. Oh, sasa narudi. Nimetembea mbali Bwana, nimetembea mbali Bwana. Sasa, sasa narudi. Yeah, sasa unikaribishe. Baba, narudi. Mwambie narudi leo, narudi. Baba, narudi. Kutoka mbali, kutoka mbali. Yesu wangu, sasa unikaribishe. Nasema narudi. Yesu narudi kwako, narudi. Kwa moyo wangu, kwa uamuzi leo, kutoka mbali. Yesu, Bwana unikaribishe. Yesu Bwana narudi. Inamisha kichwa chako. Uko hapo umesikia neno. Maisha yako unayoishi sio maisha yako. Mambo yako yameharibika, hatima yako imeharibika, akili yako imeshikwa, hata hauoni unaelekea wapi. Ndoa yako unasema leo nimechoka na maisha, nataka nimpatie Yesu maisha anayepeana uzima, anayepeana amani, anayepatia furaha maisha yangu leo. Uko hapa haujaokoka, usiangalie mtu, usisikilize hiyo sauti na kuambia usiinue mkono. Hapana, usisikilize hiyo. Fanya uamuzi wako. Ulikuja duniani peke yako, siku ya kufa utakufa peke yako, siku ya kiyama utasimama peke yako. Nataka uinue mkono wako juu niuone ili nikaweze kukuombea. Uko hapa haujaokoka, inua mkono juu niombe na wewe. Naposikia sauti usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana nani ajuae kama hata kesho utaiona. Inua mkono wako kama haujaokoka. Kuna mtu anasikia tu ainue, lakini anasikia sauti nyingine inamwambia hai, usiinue, watu watasemaje?
Inua.
Hata wakisema kuna kitu anaweza akakusaidia. Sasa hii wanasema, huwezi zuia watu kusema. Ukiwa tumboni walikuwa wanasema ichi kifu cha ndalukwa na njalenga nuwo mkauva mwana mjishaki. Walianza kukusema ukiwa tumboni. Na hata ulipozaliwa walikuja wengine wanasema hata afanane na baba yake, wakakusema. Hata siku ile utakufa bado watakusema. Usitishwe na mambo ya watu. Nataka uinue mkono juu niombe na wewe. Inua mkono juu kama hujaokoka. Umeokoka wewe? Inua mkono. Inua mkono uokoke, maisha yako yabadilike. Asante. Na mwingine inue mkono juu ambaye anataka kuokoka. Inua mkono juu. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ambayo Kuzuia na isambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe shetani unayefunga watu ili wasiokoke, na kukemea kwa jina la Yesu, achilia mtu sasa. Nasema tena mara ya pili, uko hapa haujaokoka, inua mkono juu, inua juu kabisa nikuone. Mama, inua, usiogope. Kama unainua unasikia kuzuiwa, inua tu na kuona, ongeza kabisa juu, umwaibishe shetani. Yesu anasema ukimkataa hadharani huyo shetani, na yeye Yesu atakutangaza hadharani kwa jina la Yesu. Amen. Wewe mzee uko tayari kuokoka? Uko tayari? Asongea hapa nikuombee. Unaitwa nani? Flip wa kesho. Oh, wa kesho ni raja mdogo. Onjamka. Ah, Flip wa kesho. Amen. Uko na family? Ah, kwa sikira bado kulo huyu. Shetani uno ni maisha. Huko ni ya ndoa eh? Lakini leo anakuregesha. Kuna mtu anataka kuungana na huyu? Wewe abani wadau wewe. Baba. Uko rokofi. Nwa. Dala lombia bantu wapate ki. Eh? Aina kotia malahikia si kotere gende kanse. Inua mikono yako juu nikwambie. Hata mimi niliokoka nikiwa mlevi na Yesu akanisaidia. Funga macho yako. Funga macho. Yani tungura. Haya, msara mkono kwa hiyo. Sema Bwana Yesu, naja kwako, nimesikia neno. Leo, sema leo nimeamua kuokoka. Ninakiri Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Sema leo shetani, sema shetani, nimekukataa, nimeamua kuokoka. Sema nimeamua kuokoka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya huyu mwanamume. Angalia vile ameteswa na shetani mpaka karibiwa ndoa. Lakini Mungu umenituma kwa watu kama hawa. Wacha Bwana iwe ushuhuda kwa kila mmoja anayemtazama. Rasha tapakatapa, resha tapakata. Nakemea kila nguvu za giza, nakemea kila madhabahu ya ulevi, nakemea kila madhabahu ya ulevi. Anguka kwa jina Yesu, bomoka kwa jina Yesu. Ewe madhabahu ya kishetani, na kuvunja kwa damu ya Yesu, na kubomoa kwa jina Yesu. Rasha tapakata, bomoka, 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 bomoka. Ewe madhabahu ya shetani, madhabahu ya ulevi, na kuvunja kwa damu ya Yesu, na kubomoa kwa jina Yesu, na kutenganisha na kila nguvu ya giza na kila nguvu ya uchawi kwa damu ya Yesu. Maisha yako yaliyokamatwa na kurejeshea sasa, rakatabababa, hiyo kiu ya ulevi na itoa ndani yako, out kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Kiu ya ulevi out kwa damu ya Yesu. Rakatabababa, resha tapakatababa, na kemea kila kazi ya giza, na kemea kila kazi ya giza, na kemea kila kazi ya giza, na kufungwa leo. Maisha yako yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba tuseme amen. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema nafsi moja ikiokoka duniani, mbinguni wanashangilia. Amen. Haya, kaa pale, kaa pale, nimekuombea. Wengine inueni mikono juu. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa yuko hapa? Wewe ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa inua mkono juu nione. Uko na pressure, uko na sukari, uko na nini? Inua mkono wako juu. Asongea hapa hivi. Chukua hatua ya imani usongee hapa kama wewe ni mgonjwa. Haleluya. Damu inaweza, damu ina. Tuimbe hiyo wimbo. Mikono inakufa ganzi yote.
Damu inaweza, damu
Mikono inakufa ganzi. Na wewe?
Pressure. Damu inaweza sasa.
Pressure. Magoti yanakuuma.
Damu ya takasa, damu ya
Una faint. Haya, fungeni macho. Mungu anaanza kuwatembelea.
damu ya
Takasa sasa, damu ya Yesu, damu ya takasa, damu ya takasa, damu ya takasa sasa, imo Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Sema anaweza.
Anaweza,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa
anaweza.
Kuachiliwa, ianze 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 kuachiliwa. Yes. Punguza sauti ya keyboard unipatie sauti yangu ya microphone. Kwa jina la Yesu. Haya, ninaashiria uponyaji. Naashiria uponyaji. Naashiria uponyaji. Hii mikono kuanzia sasa iachiliwe, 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 iachiliwe. Ee roho ya magonjwa, wewe unayeleta kuparalyze, unayeleta kuparalyze, anza kuashiria, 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 anza kuashiria. Rekata baba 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 resha tapaka telebelebelebelebe rekata paka telebelebelebelebe rakata paka telebelebelebelebe. Hii mikono kuanzia leo naashia nguvu za moto, naashia uponyaji, naashia uponyaji. Inaponya sasa, inaashiriwa, inaashiriwa sasa, unaashiriwa sasa, unaashiriwa, unaashiriwa. Hii mikono inafunguliwa. Resha tapapapapapapa. Ndio hiyo vifungo vinavunjika, vinavunjika sasa, vinavunjika, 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 vinavunjika. Mateso yanavunjika, mateso yanavunjika, mateso yanaondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kuregeshea uhai wako. Hii mikono kuanzia sasa naifungua. Jesus mighty name. Free. Jesus name. Hebu angalia kama kuna kitu kimetendeka.
Sisikii maumivu.
Ulikuwa unasikia maumivu kila siku, lakini sasa hii hey, hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, natangaza permanent healing kuanzia leo. Hii mikono haitawahi uma tena. Unajua hii ni ishara ya kufunga kazi ya mikono yako ndio usifanikiwe. Ngoja nikuregeshee nyota. Baba, dakika hii naregesha nyota. Kila nyota ambayo ilikuwa imekamata huyo mama. Shanda baka telebelebelebelebelebe inda mashata paka talabalabalaba shakata paka telebelebelebelebe. Naanza kukuregeshea nyota, nyota, nyota. Mungu naregesha, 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 naregesha. Power in the name of Jesus. Naashiria nguvu za moto sasa, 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 waliofunga kazi ya mikono yako, waliofunga mafanikio yako, ninaashiria sasa, nakuregeshea, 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 nakuregeshea. Ndio unaregeshewa, unaregeshewa, unaregeshewa. Pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, zinaashiriwa katika anga yako, zinaashiriwa katika maisha yako, zinaashiriwa. Power the name of Jesus. Kazi zote za wachawi nazivunja. Rakataposhetepekata. Yes, ndio hiyo. Pokea neema ya kufanikiwa, pokea neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, unapewa neema ya Bwana, mafanikio yanakuja juu yako. Naona nyota, naona milango ikifunguka. Yesha tapaka rabashete ramashete pikata bababa. Waliofunga mafanikio yako wataenda kuaibika, nguvu zao zote zinateketea mahali walipo, zinachomeka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, Baba, ninatangaza aanze kuinuliwa, aanze kufanikiwa, washangae kwa kuwa ni mwema. In Jesus name, seme amen. You are free. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe ndio pressure. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, nakemea kila roho ya pressure. Wewe roho ya pressure, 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 anza kuachilia maisha yake, anza kutoka. Wewe pressure, naongea na wewe, toka kwa jina la Yesu. Pressure, roho ya pressure, rakatapakatepekatapakatetete. Wewe pressure, naongea na wewe pressure, hawezi kutesa watu wa Mungu. Anza kutoka, out, naachia moto, out, naachia moto, out, naachia moto. Roho ya pressure, roho ya pressure, anza kutoka, anza kuachia, achia mwili wake, achia, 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 achia magonjwa ya pressure na kukemea, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, naachia pressure, naachia pressure, toka, achia mwili wake, out kwa jina la Yesu. Yes, nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Kuna kitu kinatendeka sasa. Resha tapaka tapaka tapakata, hiyo presha ya ukoo out. Navunja kila madhabahu yote ya kifamilia, presha ya kifamilia, presha ya uchawi, presha ya kurithi, presha ya kusukumiwa kwa jina la Yesu.
Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Ndio inavunjika. Rakata pakate tete pekatatata. Rakata pakate dedebe shandalaba. Risha tapakate debe. Yes! Kuanzia leo nimeachilia uzima wako. Pokea uzima wako sasa. Pokea uzima wako. Naachilia uzima ndio huo kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nimekuweka huru. Sema amen. Hebu angalia mwili wako, unasikia kama kuna tofauti? Unasikiaje?
Nasikia maumivu, sisikii sana.
Maumivu ulikuwa unasikia wapi maumivu?
Hiyo pressure ikiamka huwa ninasikia maumivu.
Unasikia mwili mzima ama mpaka miguu? So leo ulikuwa unasikia ama leo ilikuwa haijaamka? Kwa hivyo leo uko sawa. Haitawahi rudi tena kwa jina la Yesu. Semeni amen. Uliniambia shida yako ni kukohoa na magoti. Ainua mikono juu. Baba, ninatangaza uzima. Kila magonjwa yote ya kukohoa na magoti, naashiria nguvu za uponyaji sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba instant healing, instant healing. Hilo goti kuanzia sasa, rika tapakatepe, hiyo hali yote kukohoa, kifua kifunguliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza uponyaji wako sasa mama, natangaza uponyaji sasa, natangaza uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Pona, pona, kifua kipone na hilo goti lipone kwa jina la Yesu. Nimeachilia uponyaji wako kuanzia sasa, huo mguu pone, naachilia uponyaji Jesus name. Hebu angalia kama unauma. Ni vipi ulikuwa uwezi ukafanya?
Kwa hata ukunjiki.
Hivi sasa kunja uangalie.
Nakunjika.
Umeanza kukunjika. Hebu kunja kwa nguvu kabisa. Hebu fanya fanya hivi kabisa. Hebu ruka ruka hivi. Kwa nini kuruka? Ruka. Aya, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Yes, kuanzia leo natangaza uponyaji wako permanent. Haitarudi tena kuanzia sasa. You are free in Jesus mighty name. Piga Yesu makofi mazuri. Umeokoka? Haya. Kijana, umeokoka? Wow. Hii inaitwaje? Hii design. Mohogo. Nasikia sio kila mohogo ama sio hii? Amen. Umeokoka ama bado? Umeokoka? Really? Ai, na mbona nasikia harufu nyingine ya nini? Kama ya muguka. Si yenyewe. Ni bolgam. Ni ile bolgam inaitwa gomba. Inanukaka kama ile yenyewe. Hebu inua mikono juu. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana, tazama huyu ndugu vile ameteseka siku nyingi. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila nguvu zote za giza, roho zote za mateso zianze kumwachilia sasa kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila vifungo vya shetani, Baba, ninakemea kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo hali yote ambayo amekuwa nayo ya matatizo ya magonjwa, Baba, ninaachia uponyaji. Baba, ninaachia uponyaji. Hata waiteseka tena. Maisha yake ambayo amekamatwa na shetani, hatima yake ambayo imekamatwa na shetani, ateswe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia nguvu za uponyaji. Ponya mwili wako na roho, ponya mwili wako na roho. Baba, ponya mwili na roho kwa jina la Yesu. Naachia nguvu za moto, kila vifungo vyote, kila mateso, kila mateso out kwa damu ya Yesu. Nakemea kila nguvu ya shetani ambayo imekamata maisha yako, anza kutoka ewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha huyu kijana na kupiga na radi ya moto, na achia moto, na achia fire, rakata baba baba, fire, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Achia maisha yake, achia hatima yake. Wewe ambaye umeiba hatima yake, regesha, regesha, mregeshee maisha yake. Roho za uharibifu, hataharibika, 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 hataharibika. Natangaza hataharibika kwa jina la Yesu. Kwanza leo nimekuregesha maisha yako in Jesus name. Sema amen. Mbona nahisi kama hujaokoka, lakini umeniambia ukweli. Najua mimi ni pastor, kama unanidanganya hiyo itakuletea shida.
Niambie ukweli, umeokoka ama bado? Mimi sitakulazimisha. Eh? Umeokoka? Really? Mbona nasikia roho yangu inakataa? Eh? Nani anamjua huyu kijana? Huyu kijana ameokoka? Eh? Ni msichana? Yeye ni msichana huyu? Aya, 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 aya. Hey! Kweli kuna maneno hii dunia. Yaani wewe ni msichana? Hai, na mimi nakuita kijana. Lakini kijana ni jina ya general youth. So ungesema kijana sijakosea. Unaitwa na
Dorothy.
Dorothy. Wah, Dorothy. Wewe unahitaji Yesu wake. Eh? Ay, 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 ay. Sema Bwana Yesu, leo nakuita kwa maisha yangu. Siwezi bila wewe. Nakutegemea wewe. Unipiganie, unibadilishie maisha. Nakataa ya maisha ya kuteswa kwa jina la Yesu. Leo naokoka tena, unibadilishie maisha. Nakataa shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu nimeomba. Leo umeokoka, leo ndio umeokoka fresh. Hebu pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua unakaa kama mwanaume. Sasa niambie kweli, hata kama ni mtu alikuwa anatafuta msichana wa kuoa. Sasa atakuwa naona huyu ni jamaa. Bwana we, hii nywele uende ubadilishe vizuri, uvae rinda vizuri, si ndio eh? Sasa naomba kwa jina la Yesu, kila roho ambaye nataka kumgeuza kuwa mwanaume, Baba, ninaisambaratisha, naishika mateka. Hizo hormones zote za kiume nazitoa ndani yake kwa jina la Yesu na kuregeshea original yako in the name of Jesus Christ, oh my God. Resha tapakataba rima shakataba rikatabababo shatapakate kwa jina la Yesu. Resha tabababa. Nakataa maisha yako hautageuziwa maisha. Hii maisha si yako, umegeuziwa maisha. Leo nakuregeshea maisha hapa hadharani. Kila mtu ajue kwamba kuna Mungu mbinguni. Baba, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, vifungo ambavyo vimefunga huyu binti mpaka amegeuzwa anakaa kama mwanaume, na kemea hii roho resha tapapa, wewe roho ya shetani ambayo unataka kumgeuza huyu mwanadada na kukemea, achia maisha yake, achia maisha yake, toka ndani yake, out in the mighty name of Jesus. Navunja kila nguvu za giza, navunja kila maagano ya kishetani, navunja kila madhabahu ya kishetani. Resha tapakata rika tabakate, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kung'oa mahali ambapo ulikuwa umepandwa, na ng'oa nafsi yako, na iregesha kwa jina la Yesu, na ng'oa akili yako, na iregesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo Tausa yote ijue kuna Mungu mbinguni. Maisha yako yabadilike, watu wajue kuna Mungu mbinguni. Nimekubadilishia maisha kuanzia leo. Utakuwa na original ambayo Mungu alikuumbia kuanzia mwanzo wa dunia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, tuseme amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumebarikiwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusimame sote. Nataka nikaweze kuwaombea sasa. Niombee wanabiashara. Nizamile. Shukuruni Bwana, mshukuruni Bwana. Kwa kuwa, leta nitoe. Oh, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana, shukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema.
Tukae na Wamasai. Mimi napenda Wamasai. Niko na Masai kanisani. Niliendaga huko Imisigio, unajua huko Loitoktok. Kwani Masai wa wapi? Oh, nyinyi mnatoka Arusha. Basi mimi nilienda Loitoktok. Kakula ile nyama inadungwa hivi kwa mti. Ile inawekwa kwa moto alafu unakata unakula. Hiyo nyama ni tamu sana. Mnaonaje maisha ya Kenya? Mlikuja lini Kenya?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo. Lakini si Paulo Siria kwa sababu nahesabu umezoea Paulo Siria.
Amen.
Mimi naitwa Paulo Sakaria. Yes. Kwa majina ya nyumbani najulikana sana ni Kimani.
Imani.
Hiyo Paulo ni jina ya kanisani.
Oh, mlikuja lini huku Kenya?
Hapa Kenya tuko sasa na mwezi mmoja hivi.
Oh, mwezi mmoja.
Yes.
Na mmekujaje mpaka mkafika hapa mbali?
Si mbali. Sasa kama tunaenda Kongo, Uganda, Rwanda, hapa ni nje karibu sana.
Haki. Haya.
Nikitoka saa hii nafika Arusha baadaye kama saa 2 ama saa 3 nitakuwa nimefika.
So mnaishi hapa Mbololo?
Sikae, tunafanya tu biashara tukitembea.
Familia ziko huko?
Familia iko Arusha.
Si tuwapatie hapa. Hakuna kibibi hapa.
Sasa kama tumeshaoa.
Nyote mmeoa eh? Mmeokoka lakini?
Tumeokoka, Yesu ni Bwana.
Sema nimeokoka, useme tume na pengine huyu hajaokoka.
Huyu
Jisemee mwenyewe. Hebu tusikie sauti yake. Ah, yeye ni mwoga eh?
acha aseme peke yake.
Atuambie tu majina basi. Atuambie majina.
Haleluya.
Usiende, nataka niwaombee.
Amen.
Mungu awabariki.
Mimi naitwa Matayo Julius. Natoka pale Arusha.
Arusha. Amen. Mtaniita Arusha eh? Nataka niwabariki ili kazi yenu ibarikiwe kabisa. Si ndio eh? Napenda wanaume wa kujituma. Amen. Hebu leteni mikono. Lete na hii hivi. Ehe. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya hawa wapendwa. Wamekaa kwa mkutano na wako na biashara. Wakasema wacha hii biashara isimame tusikilize neno. Na Mungu pia wakatoa sadaka. Na waombea kwa jina la Yesu. Ee Mungu naye bariki. Bwana, tazama mahali wametoka Arusha, wamekuja mpaka hapa Tausa Mbololo. Ee Mungu wa mbinguni, naomba familia zao ziko huko wanangojea. Baba, ninaomba Mungu kawabariki. Hii miguu yao ikikanyaga mahali popote wakubalike. Mikono yao Bwana ikishika pesa isipotee. Hii fedha wanayeshika iendelee kupanua biashara zao. Na waombea Mungu kapate kuwainua, wafungulie milango, wabarikiwe. Siku moja watembee na mapipi.